Katika maisha kila mtu huwa anapotea, kila mtu huwa anakosea sometimes kwa sababu ya maisha, kwa sababu ya vitu mbalimbali, aidha ushawishi wa shetani, aidha maisha tu kiujumla, lakini inatokea umekosea. Nini ambacho kifanyike ili uanze upya kutokana na yale ambayo umeyafanya? Okay, inawezekana ukawa umeweka kwenye mpaka kwamba sitakunywa pombe tena, labda sitakuwa msichana ambaye analala na watu ovyo tena, labda sitakuwa yule binti ambaye ni muongo, ni mbea, ni ambaye hampendi Mungu. Umesema, lakini imetokea umerudia yale mambo. Nini ambacho kinatakiwa kifanyike sasa ili kuanza upya bila kupoteza muda? Cha kwanza kabisa, tambua kwamba umekosea. Unaona, Biblia inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yule aziungamaye na kuziacha atafanya nini? Atasamehewa. Tambua kwamba umekosea. Wapi ambapo umekosea? Chukua peni na karatasi, andika ni kitu gani ambacho kimekufanya mpaka umefikia hapo ulipofika. Unajua, inawezekana ukawa labda uko addicted labda na pombe, ulikuwa addicted na pombe kabla hujaokoka, lakini ikatokea umekunywa pombe. Jiulize, nini ambacho kimekufanya wewe mpaka ukaanza kunywa pombe? Nini ambacho kimekufanya wewe ukarudi maisha yako ya zamani ambayo uliacha zamani? Nini ambacho kimekufanya ufanye hivyo? Alafu ukishapata jibu ndio utajua nini ambacho kinafuata. Kwa hiyo tambua kwamba umekosea, kuwa responsible kwa kile ambacho kimetokea. Usimlaumu mtu mwingine, labda angekuwa asingekuwa fulani nisingekuwa hapa, au labda asingekuwa rafiki yangu fulani kunishawishi, pengine nisingefanya hivyo. Kuwa accountable, kwa sababu una uwezo wa kukataa, lakini kama imetokea umekubali, it means kwamba hata wewe mwenyewe uliona ni kitu kizuri na ndio maana uliamua kufanya. Kwa hiyo tambua kwamba umekosea. Hiyo ndio pointi yetu ya kwanza. Usimlaumu mtu yoyote, chukua lawama zote wewe mwenyewe ili uweze kusonga mbele, kwa sababu kama ukisema kwamba mtu fulani ndo amesababisha, utaona kama ulikuwa hauna hatia. Kwa hata siku nyingine ukifanya utatafuta mtu wa kumlaumu. Okay ladies, pointi yetu ya pili ni omba msamaha. Muombe Mungu msamaha. Biblia inatuambia kwamba ukisoma kwenye kitabu cha Yona sura ya 3, Mungu alivyomtuma Yona kwenda Ninawi, aliwatangazia Waninawi wote kwamba mji wa Ninawi sio muda utaangamizwa kwa yale ambayo wameyatenda. Unaona, Waninawi walitambua kwamba wamekosea, na walivyotambua kwamba wamekosea, walienda wakafunga, wakaomba, wakawa wanatubu kwa Mungu. Kwa nini walitubu? Kwa sababu pointi yetu ya kwanza pale pale, walitambua kwamba walikosea. Wanakuja kwenye pointi yetu ya pili kwamba walitubu kwa Mungu. Kwa hiyo hauwezi kutubu kwa Mungu kama haujui kosa lako. Unaona, hauwezi kutubu kwa Mungu kama haujui kosa lako, kwa sababu hauwezi kuombea msamaha kosa ambalo haulijui. Kwa sababu umetambua kosa lako, basi kitu cha pili, omba msamaha. Aidha ni kwa kufunga, aidha ni kwa kuomba, aidha ni kwa kufanya chochote. Inawezekana tu hata katika tu maisha yako ya kawaida, ndio kuna kitu ambacho umefanya umekosea. Omba, funga. Maisha bila Mungu hayawezekani kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo omba msamaha kwa Mungu kwamba Mungu, samahani, kuna mambo moja mbili ambayo nimeyafanya, lakini kwa uwezo wangu nilihisi naweza, lakini kumbe siwezi. Kwa hiyo ninaomba unisamehe, ninaomba unirekebishe, ninaomba unifundishe, nianze upya na wewe. Biblia inasema dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena daima. Unaona, ukisoma kwenye Waebrania 10 mstari wa 17. Kwa hiyo Mungu hawezi kukumbuka tena kama tu ukimwomba msamaha na ukatambua kosa lile ambalo umelifanya. Lakini kitu cha pili, cha tatu, samahani ladies, ni achana na mambo ya zamani. Unakuta mtu umetambua kosa lako, umemwomba Mungu msamaha, lakini bado unaendelea kufanya mambo yale yale uliokuwa unafanya zamani. Unaona, Biblia inasema msiyakumbuke mambo ya zamani, msiyatafakari mambo yaliyopita. Isaya 43 mstari wa 18. Kwa hiyo ukisha muomba Mungu msamaha, usikumbuke tena mambo ya zamani. Usianze kusema kwamba nikikumbuka Misri tulikula na nyama, au nikikumbuka Misri sijui tulifanya hivi. No, unaelekea Kanaani, unaelekea Kanaani. Anza ukurasa mpya. Anza maisha mapya. Usiangalie zamani ulikuwa unafanya nini, usiangalie ulikuwa unatokea wapi, ilikuwaje. Unajua kitu ambacho kilikuwa kinafanya wana wa Israeli warudie makosa kila siku ni kwa sababu walikuwa wanakumbuka mambo ya zamani, kwamba wakikutana tu na shida kidogo wanakumbuka zamani, wakikutana tu na adha kidogo wanakumbuka zamani. Inawezekana na wewe ukikutana na stress tu kidogo unakumbuka zamani, kwamba nilikuwa nikiwa na stress ya fedha, labda nikikutana na mtu fulani ananipa. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba yale maisha ya zamani unavyokumbuka Unaweka kwenye akili, na utambue kwamba mawazo unayowaza ni ibada ya sanamu. Yaani mawazo yote mabaya unawaza ni ibada ya sanamu. Biblia inasema ukisoma kwenye Wakolosai 3 mstari wa 5 inasema vifisheni viungo vyote vilivyo katika nini? Katika ulimwengu huu, ambayo ikiwepo kuna tamaa, mawazo mabaya. Kwa hiyo yale mawazo mabaya ya kufikiria vitu vya zamani ndio yanayokufanya wewe kila siku urudi nyuma. Ladies, I do love this kwa kweli. Okay, pointi yetu ya 4 ni kwamba tayari umeshatubu. Ya kwanza tumesema, ya pili tumesema omba msamaha, ya tatu tumesema achana na mambo ya zamani, lakini ya nne ni kubali kuanza upya. Ni kweli kabisa unatamani kuanza upya, lakini kuna watu ambao hawakubali kuanza upya. Yaani mtu hakubali kufunua chapter mpya. Biblia inasema kusoma kwenye Mithali sura ya 8 mstari wa 10, pokea mafundisho yangu wala si fedha, maarifa kuliko dhahabu safi. Unaona kwamba kubali kuanza upya, kubali kupokea mafundisho mapya ya Mungu, kubali kwamba Mungu akuongoze, kubali kwamba huwezi bila yeye. Yaani Musa alimwambia Mungu kwamba uso wako usipokwenda pamoja na sisi usituchukue kutoka hapa. Unaona, usituchukue kabisa ukatupeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo kubali kuanza upya, kubali kupokea mafundisho ya Mungu, kubali Mungu akuongoze njia anazozitaka. Unaona, unaweza kuwa unakubali kuanza upya, lakini unakuta unasema nataka nianze upya kwa njia zangu. Hapana, kubali kuanza upya kwamba umekosea kama binti, kwa hiyo unataka mtu ambaye atakusaidia kuendelea mbele. Unajua ukishakubali kwamba nataka kuanza upya, inakuwa ni rahisi hata Roho Mtakatifu kushirikiana na wewe, unajua, kuendana na wewe, unajua. Yaani inakuwa ni rahisi mno kwa sababu Roho Mtakatifu ni msaidizi, tunajua hilo kabisa. Kwa hiyo hawezi kukusaidia kama huhitaji msaada. Lakini kama ukaonyesha kwamba unahitaji msaada, Roho Mtakatifu anakusaidia kabisa, tena kwa moyo wote. Kwa hiyo kubali kuanza upya na Roho Mtakatifu atakusaidia, atakuongoza na kukufundisha mengi zaidi ambayo yatakufanya kuwa yule mtu ambaye unatazamia kuwa siku moja. Lakini pointi yetu nyingine ni kwamba weka mikakati. Biblia inasema pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Mithali 29 mstari wa 18. Kwamba weka mikakati, weka maono. Unajiona nani baada ya miaka labda miwili au mitatu? Au unajiona nani baada ya wiki ngapi mbeleni? Au unajionaje rohoni baada ya wiki ngapi mbeleni? Kwa hiyo weka mikakati kwamba hivi ndio vitu ambavyo nataka nivifanye kwenye mtu mpya ambaye nataka nimtengeneze ndani yangu. Hiyo itakusaidia. I remember kipindi naokoka 2021, kiukweli mimi nimeokoka mara nyingi sana, lakini 2021 kipindi ambacho nimeamua kuokoka kabisa kumtumikia Mungu, niliweka mikakati. Nakumbuka nilikuwa na timetable kabisa kwamba nahitaji kufunga, nahitaji kuomba, nahitaji kuwa prayer warrior, nahitaji kuwa msichana ambaye ni very kind, nahitaji kubadilika kiukweli. Kwa hiyo niliweka mikakati ambayo hata kama sikuweza kuitimiza yote, lakini nilikuwa nahakikisha naweka bidii katika kuitimiza. Kwa sababu Biblia inasema kwamba ufalme wa Mungu unatoka na wenye nguvu. Kusoma kwenye Mathayo 11 mstari wa 12. Inasema tangu enzi za Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu unatoka na nani? Na wenye nguvu. Wenye nguvu ya kufanya nini? Ya kutafuta. Wenye nguvu ya kufanya nini? Wa kuweka mikakati ya kumtafuta Mungu. Kwa hiyo ni the same way na kwenye maisha kwamba umekosea. Kama unataka kufikia mbali, inabidi uweke mikakati ambayo itakusaidia ili kuwa yule mtu ambaye unataka kuwa. Leo hii tunawasoma kina Rahabu, haikuwa rahisi ya wao kubadilika kutoka kuwa makahaba mpaka kuwa nyanya wa Yesu, mpaka kuolewa na Solomon, haikuwa kawaida. Kwa hiyo kuna mikakati ambayo ni lazima mtu uweke ambayo itakusaidia. Mipaka lazima uweke, lazima uwe na maono fulani juu yako wewe mwenyewe, na hiyo itakusaidia wewe kuendelea upya na kuanza upya maisha yako vizuri, kwa sababu kama unaweka hiyo mikakati ambayo inakusaidia wewe kuwa mtu mpya, basi utakuwa mtu mpya hakika. Ladies, nimeongea sana. But na pointi yetu nyingine ni nidhamu. Kwa kweli watu wengi sana tunatamani kuanza upya katika maisha, kufanya mambo mazuri katika maisha, lakini nidhamu. Kuna vitu ambavyo umeshaweka tayari hapo kwenye mikakati, lakini nidhamu kuvitimiza ndio tabu inapoanzia. Wana wa Israeli walikuwa wanatamani sana kufika Kanani, lakini nidhamu iliwafanya wale watu wazima wasifike. Wengine maana walienda kuanzia miaka 20 kushuka chini na Yoshua na Kalebu, lakini wengine wote walifia jangwani. Kwa nini ilikuwa hivyo? Ni kwa sababu walikuwa hawana nidhamu. Kwa kitu chochote kama kikiwekwa bila kuwa na nidhamu hakiwezi kutimia.
Nidhamu, utii, discipline hakiwezi kutimia. Weka nidhamu kwamba ninataka kuwa mtu fulani, haijalishi nitaanguka mara ngapi, lakini nataka kuwa yule mtu ambaye nataka kuwa. Nataka kuanza maisha yangu mapya nikiwa na furaha na amani, bila kumtegemea mtu yoyote, bila kutegemea kitu chochote, bila kutegemea pombe, bila kutegemea sigara. Naweka nidhamu kwamba sitaki hivi vitu, haijalishi niko kwenye hali gani, but I have to do this. Unaona? Kwa hiyo nidhamu ni jambo zuri sana, na wengi panatushinda hapo. Kuweka mikakati tunaweka, kuweka maono tunaweka, but when it comes to nidhamu, kwa kweli naonaga hata kwenye mifungo unakuta mtu anasema ningefunga lakini tutakuwa tuna harusi wiki hii, lakini umejiwekea kabisa kwenye ratiba yako kwamba kila Ijumaa nitakuwa nafunga, lakini unajikuta hujafunga. Kwa hiyo nidhamu, nidhamu, nidhamu ni kitu kizuri sana. Ladies, weka nidhamu kwenye mambo yako, weka nidhamu kwenye akili yako, weka nidhamu kila sehemu. Lakini pointi yetu ya mwisho kwa siku ya leo, imani. Weka imani na wewe kwamba weka imani na yule ambaye anakuongoza. Biblia inasema yote yanawezekana kwake yeye aaminiye. Marko 9 mstari wa 23. Kwa hiyo amini kwamba siku moja utafikia yale maisha ambayo unayataka, yale maisha mazuri au yale maisha yenye furaha, maisha yenye Mungu ndani yako utayafikia, kwa sababu unaenda taratibu taratibu. Kwa hiyo amini tu kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, amini kwamba unaweza kuwa mtu mzuri. Haijalishi umepitia vitu vingapi, haijalishi umefanya mambo mangapi, but you can, unaweza. Hata sisi tumepitia changamoto nyingi mpaka tumefika huko. Sisemi kwamba I'm very much perfect, I'm not perfect kabisa, lakini I'm very much happy na maisha yangu ambayo niko nayo sasa, kwa sababu kuna kipindi ambacho nilikuwa natamani kuwa msichana wa hivi, lakini sikuwahi kujua nafanyaje, lakini namshukuru Mungu nimefika hapa nilipofika kwa kweli. Asanteni sana. Jina langu ni Tabitha. Bye, see you next time. Nawapenda.